Zaburi ya 103 tutaitumia kama key ama kama ufunguo kwa ajili ya nafsi zetu. E nafsi yetu, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen. E nafsi yangu, e nafsi yangu, muhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejeshwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen. E nafsi yangu, e nafsi yangu, muhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen. E nafsi yangu, nafsi yangu, muhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Amen. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uzito bandia ndani ya nafsi yangu, kila aina ya uzito bandia ndani ya nafsi ya yule mama, yule kijana anayefuatilia maombi haya, kila uzito, kila ukiwa, kila utupu na roho ya mazoea, oh, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu ninavunja kila mapando na kila minyororo, maana maandiko atakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba. Kila aina ya uzito na upofu wa kiroho ninauondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, kuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa ajili ya hukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Nami ninaondoa usingizi bandia, ninaondoa kila uchawi na uzito, ukiwa na utupu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaiachilia nuru ya Bwana katika jina la Yesu, kwa ajili ya utu wangu wa ndani, kwa ajili ya utu wa ndani wa kila mtu anayefuatilia ibada hii katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo
Ninatengua kila mitego na kila mapando ya kuzimu, ninatengua kila minyororo na kila uzito, chochote walichokinenea, kila ishara na alama, kila mapando katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa ajili ya hukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Nami ninaondoa kila mazindiko, kila matambiko, kila unajisi katika ulimwengu wa roho. Ninategua mitego na mapando yao, ninaharibu kila roho ya agano, viapo, manuizo na maneno, matamko yao waliotamka kinyume cha kusudi la Bwana, waliokusudia kufunga ibada ya leo ili kuweka uzito wa mioyo ya watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangua kila mitego yao, ninabatilisha ishara zao. Mapando ya kuzimu hayana mamlaka. Ewe kuzimu hauna mamlaka, maana imeandikwa, juu ya mwamba wa Kristo Yesu amelijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami kwa damu ya mwana kondoo, malango ya kuzimu hayatashinda kanisa la Bawoj Ministries.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ewe kuzimu hauna mamlaka, achia kwa damu ya Yesu. Ewe kuzimu hauna mamlaka, achia kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu hauna mamlaka, achia kwa moto wa damu ya mwana kondoo. Radabakasheke brigadia makurata ya masaka tarabakuta rando brigadia shekurebobosaka tarabakuta varuta ya Rita ya braga davazike remonda brande jikoba katabasheke ribabayande vevoska taramayando rabokota bregadia jekozakataramamamamamama rabokozakatayabakota raboshika brigada vasike.
Yesu hai. Huo moto saa hii upite, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawapiga wale waganga wote, tunawapiga wale wachawi wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya kondoo. Huo moto saa hii upite, huo moto upite kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila uganga wao, tunaharibu kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ninaondoa kila masindiko na kila mapando. Imeandikwa kuna uchawi juu ya Israeli, wala uganga juu ya nyumba ya Yakobo.
Kila pando tunaling'oa kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo.
Huo moto upite kwa damu ya kondoo, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ewe kuzimu, hauna mamlaka juu ya nafsi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya watu wa malangoni mwetu, juu ya watu wa kanisa hili.
Nasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa damu ya kondoo, achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa moto, nasema achia kwa moto, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwa kondoo.
Hauna mamlaka kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jekorebokota pakasika bregadia jendovarita ya bakura zekota pakata bashekere babayande rikomakarita ya bregata bashaga.
Huo moto saa hii upite katika jina la Yesu. Tunakata kila aina ya kamba, tunakata kwa moto na damu ya kondoo. Ninasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa moto na damu ya kondoo.
Whenever I speak, I breathe out fire.
Rikosha katara masekete rimande ribobora kosha kata.
Whenever I speak, I breathe out fire. Satan, you got no power over my soul.
Moto saa hii upite kwa damu ya Yesu, upite kwa damu ya kondoo.
Satan, you got no power over my family.
Zile kamba zote za kishirikina, ule uchawi wote kwa damu ya Yesu tunachoma moto kwa damu ya kondoo.
You got no power over my peoples. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, it has written, oh, they might come in one way, but I will split them into seven ways by the power of the mighty God, in the name of Jesus.
Tunaharibu kila nguvu, tunaharibu kila uganga wao, tunaharibu kila ushirikina wao katika jina la Yesu Kristo. Tunawapiga kwa moto na damu ya Yesu, tunawapiga kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Oh, Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu?
Ninawapiga kwa moto na damu ya mwana-kondoo.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, kuzimu achia.
Huo moto upite saa hii, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto na damu ya kondoo.
Oh, uzito na ukiwa hauna mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, hauna mamlaka kwa jina la Yesu.
Ninawapiga wale waganga wote, ninawapiga kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Huo moto upite kwa damu ya Yesu, huo moto upite kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Achia kwa damu ya mwana kondoo. Sekota pakata bashekerebaya.
Ninawashambulia kwa moto na damu ya Yesu Kristo.
Kila aina ya zuio katika ulimwengu wa roho, every sign and token, I split it into pieces by the Spirit of God, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Huo moto upite kwa damu ya kondoo. Tunaliondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwa damu ya kondoo, tunaondoa kila zuio, tunaondoa kwa moto na damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwa damu ya kondoo. Chochote cha kwako katika jina la Yesu Kristo, maneno yote yaliyotamkwa ni waganga kwa damu ya mwana-kondoo.
I silence every demonic entities which has been ordained for our downfall.
Huo moto upite saa hii, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu.
I shall never go down in the name of Jesus. Moto wa damu ya mwana kondoo ukategue mitego yao, wale majini waliopewa damu wakanywa, wale majini waliopewa ubani wakala, wale masharifu, wale masubiani, wale manzura, wale mazohari, na wachapa kwa damu ya Yesu.
Ninawashambulia kwa moto, huo moto upite moto upite kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Ninawapiga kwa moto, nawashambulia kwa moto na damu ya Yesu. Ninawashambulia kwa moto na damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Huo moto upite, huo moto upite kwa damu ya kondoo. Ninawapiga kwa moto na damu ya mwana-kondoo.
I silence them in the name of Jesus.
Ninawashambulia kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Wana kwa damu ya kondoo.
Oh, wale maluhani wote nawapelekea moto, wale maluhani waliofunga nafsi ya mtu mmoja mmoja, wale majoka waliopewa unga wakala, wale masawaka.
Huo moto upite saa hii, huo moto upite kwa damu ya Yesu, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninawashambulia kwa moto, nawashambulia kwa damu ya Yesu, ninawapiga kwa moto na damu ya kondoo.
Oh, kwa damu ya Yesu ninapeleka moto.
Huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo, huo moto upite katika jina la Yesu, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu yenye kufanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa ajili ya hukumu nitauhukumu kuwa mkosa.
Ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Satan, you got no power over my soul. Satan, you got no power over my family. Satan, you got no power over my church. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Imeandikwa, nimefanyika kuwa chombo kipya chenye meno cha kupulia, nitaisaga milima na kuifikicha, nayo itakuwa kama makapi kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
Huo moto upite kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Ninawashambulia kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu. Tunaisaga kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Tuai kwa damu ya mwana-kondoo. Huo moto upite saa hii, moto upite kwa damu, huo moto upite kwa damu ya kondoo, huo moto saa hii katika jina la Yesu.
Moto unapita kwa damu ya mwana-kondoo. Ule moto unapita mahali hapa ni moto, kanisa hili ni moto. Katika jina la Yesu ninaondoa kila mapando, ninaondoa kila mapando kwa jina la Yesu.
Moto upite kila mtaa kwa damu ya Yesu. Huo moto upite kila eneo kwa damu ya kondoo.
Ninang'oa unjita, ninang'oa usevo, ninang'oa usembe, ninang'oa mapando yao, ninang'oa roho za uharibifu katika jina la Yesu.
Tunawashambulia wale wachawi wote, wale waganga wote, wale washirikina wote katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila mapando ya uharibifu kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu.
Ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo ule uchawi wa pumbazo, ile funga funga mahali walipokusudia kuweka uzito.
Huo moto upite kila mahali katika jina la Yesu. Ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto na damu ya Yesu.
Oh, kwa damu ya Yesu. It has written, no weapon shall be formed against us which will prosper.
Nawapiga kwa moto na damu ya kondoo, ninawapiga kwa moto na damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Every weapon which was created against us for our downfall, oh, I turn back to the sender.
Nasema achia kwa moto na damu ya kondoo, kwa moto na kushambulia kwa moto.
Every weapon turn back to the sender by the mighty name of Jesus Christ.
Shakataramasekete rimanderiboborako huo moto upite mtaa hadi mtaa, huo moto upite kwa damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rado bakatabashaka. Kila silaha itakayoinuka kinyume na kusudi la Bwana ninairudisha kwa aliyeituma kwa damu ya Yesu.
Tunalirudisha kwa moto na damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
It has written, whatsoever shall loose on earth shall be loosed in heaven.
Nasema waachie kwa moto wale waganga wote, wale washirikina wote, ninawapiga kwa moto, nawashambulia kwa moto, nawapiga kwa moto, nawapiga kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo tunawashambulia kwa damu ya Yesu, nawafungua kwa damu ya Yesu,
Whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka kufunga na kufungua sawasawa na Mathayo 18:18, ninafungua kila minyororo, ninafungua kila mikatale, ninafungua kila mapando Na moto, damu ya Yesu kwenye ardhi na kwenye maji, maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kwa damu ya kondoo, napeleka damu ya kondoo, napeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo moto sasa upite kwa damu kabisa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ninawasambaratisha wale waganga na washirikina, ninasambaratisha wale wachawi, waabudu miungu wote nawapelekea moto, wapiga faraki, wasoma nyota wote ninawapelekea moto, wote ninawapelekea moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunawasambaratisha kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Huo moto sasa tunawapelekea moto na damu ya mwana kondoo. Huo moto upite kwa damu ya Yesu, huo moto upite kwa damu ya kondoo. Ninawashambulia kwa moto na damu ya kondoo, na wapiga kwa moto na damu ya Yesu Kristo.
Jekutabakarabasaka manduribrigadia rebosakatarabababa, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu.
Ninawapiga wale waganga wote, nawapiga wale wachawi wote, nawapiga kwa damu
Rebukuta brigadia reboshakataramande rakutavaramakoya masaka. Moto unapita katika ulimwengu wa roho, moto unapita katika ulimwengu wa roho na kupiga we mchawi, wewe uliyeinuka kinyume na kusudi la Bwana, na kupiga we mshirikina, wewe uliyeinuka kinyume na kusudi la Bwana, na kupiga we mwanga, wewe uliyeinuka kinyume na kusudi la Bwana, wewe unayeshikilia nafsi ya yule mama, wewe unayeshikilia nafsi ya yule kijana, wewe unayeshikilia nafsi ya yule binti, umeweka roho ya udumavu, umeweka roho ya uzito, umeweka roho ya kukwama, umezuia watu wake, umekamata nafsi za watu, ukawaficha kwenye makaburi, ukawaficha kwenye mashimo, na kupelekea moto na kuchapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo.
Moto kwa damu ya Yesu. Ule moto unapita, ule moto unapita, ule moto unapita, ule moto unapita. Roho ya zuio, roho ya kucheleweshwa, roho ya udumavu, roho ya kuhamishwa njia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achia nafsi zetu mahali kokote ulikoweka ishara na alama, iwe kwenye njia panda, iwe kwenye vichuguu, iwe kwenye vilingi, iwe kwenye vizimba, poli ndogo na poli kubwa, na kupiga kwa damu ya Yesu mahali kokote ulikoweka zuio, na kupelekea moto kuzimu, na kupelekea moto kuzimu, na kupelekea moto kuzimu, na kupelekea moto shetani na maajenti wako, wale wafuga majini, wale wapiga faraki, wale wasoma nyota, waganga wa jadi, wasihiri na wapiga mafunda. Kula moto kwa damu ya Yesu, na kuchoma kwa moto, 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 na choma tunguli zako zenye shanga, tunguli zako nyekundu, tunguli zako nyeusi, nazipelekea moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Damu ya kondoo katika
Zile tunguli nazipelekea moto, tunguli za waganga na wachawi, singa zao, oh, kwa damu ya Yesu, kaniki zao nazipelekea moto kwa damu ya Yesu. Napeleka moto kwenye kaniki zao na wachoma kwa damu ya Yesu, nachoma kwa damu ya Yesu. Zile kaniki nyeusi napeleka moto, napeleka moto. Kaniki nyekundu napeleka moto, nachoma tunguli zao, nachoma usinga wao kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, vunjeni kabisa walipokuwa wanaabudia miungu yao mahali pao pa juu, kwenye vilele vya milima, kwenye miti ya majani mabichi. Wale wachawi wanaofanya watu wasilale, wanaofanya watu wasilale, na wachapa kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya mwana-kondoo wale waganga wafuga majini, waganga wapiga faraki, wale wasoma nyota, na wapiga kwenye anga, na wapiga kwenye ardhi, na wapiga kwenye maji, kwenye makutano ya njia panda, kote napeleka moto. Oh, kwenye masoko, kwenye viwanja vya wazi, kote napeleka moto, kwenye makaburi, kote napeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu.
Moto unapita ndio, moto unapita ndio, moto unapita ndio, ule moto unapita, ule moto unashambulia katika jina la Yesu. Vadubakarita ya makosha, na waagiza malaika wakaangushe ngome zao, wakaangushe uganga wao, wakaangushe ushirikina wao katika jina la Yesu. Oh, kwa damu ya mwana-kondoo njia zao zikawe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Ule moto upite kwa damu ya mwana-kondoo, ule moto upite katika jina la Yesu. Na wachapa kwa damu ya mwana-kondoo, na wachapa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Imeandikwa, nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, na hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya nyumba ya Yakobo. Maana Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Nimefanyika kwa chombo kipya chenye meno za kupuria, nitaisaga milima na kuifikisha.
Na adui zangu watakuwa kama makapi na watapeperushwa kwa upepo wa kisulisuli na kuchoma katika jina la Yesu. Rebo shakarabababababa
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo moto upite kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu.
makuta ya bashiki ribukuzika brigada varamakuta.
Tunaangusha miungu yao, tunaangusha kwa damu, tunawaangusha wale waganga wote, yao,
Mahali popote kwenye masoko tunapeleka damu ya Yesu, kwenye vituo vya bodaboda tunapeleka moto na damu ya Yesu, kwenye mashimo na makaburi tunapeleka damu ya Yesu, kwenye makutano ya mito tunapeleka damu ya Yesu.
huo moto, huo moto
Waliofanya kafara chini ya bahari wakafanya ishara na alama, oh, kwa damu ya Yesu nafsi zetu zinahuishwa, nafsi zetu zinainuka, hatutakuwa wa kawaida kwa damu ya Yesu.
tunawashambulia kwa moto, tunawashambulia tunachoma kwa moto damu ya tunawasha katika jina la Yesu,
Nafsi zetu zinainuka. Tunakataa uzito bandia, tunakataa usingizi bandia, tunakataa uchovu, roho ya mazoea, achia nafsi zetu.
nakataa kwa damu
Kuzimu, achia nafsi zetu. Kuzimu, achia nafsi za watoto wetu, achia nafsi zetu kwa jina la Yesu, achia nafsi zetu kwa damu ya mwana kondoo.
nasema achia kwa moto wa damu ya kondoo, nasema achia katika jina la Yesu, nasema achia, achia kwa achia achia
Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, achia kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya mwana kondoo. Nimesema achia, nimesema achia. Wote uliowakamata ukawawekea zuio, ukawafunga akili zao, ukawapofusha, ukakamata nafsi zao, ukawawekea uzito na kuchoma kwa damu ya mwana kondoo na kupiga kwa damu ya Yesu.
achia kwa damu, sema achia, achia choma kwa damu, choma kwa
Nimesema achia nafsi za watu uliowafunga kwenye mashimo, kwenye vyumba vya giza, kwenye miti mikubwa. Nasema achia hao mateka kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio
jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
moto unapita kwa damu ya mwana kondoo. Ndio mahali kokote walikonasa nyayo za miguu yako, mahali kokote walikonasa nyayo za miguu ya mtoto wako, mahali walikonasa nywele za watoto wako, tunapeleka moto kwa damu ya Yesu.
wote waliosimama njia panda katika jina la Yesu Kristo, waachie kwa damu, waachie kwa kondoo, nasema waachie katika jina la Yesu, waachie kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu, moto upite kwa damu ya kondoo, huo moto upite kwa damu, huo moto upite kwa damu ya kondoo.
Ule moto unapita, ule moto unashambulia kwenye njia zao, unashambulia kwenye viringe vyao, unashambulia kwenye madhabahu zao, unashambulia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunawashambulia kwa moto wa damu ya Yesu, tunawashambulia kwa moto wa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Rakatabasiki varuku tamakatiri basaka.
Huo moto upite, moto upite kwa damu ya kondoo.
Ndio, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Tunawapiga wale waganga wote, tunawapiga wale washirikina wote katika jina la Yesu.
Mungu fanya malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miale.
Huo moto upite kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Ewe ardhi, tapika kile ulichosemeshwa. Ewe ardhi, ninakusemesha kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa moto na damu katika jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu.
Mahali popote uliposemeshwa, ili kuweka uzito, ili kufunga nafsi za watu. Ewe ardhi, ninakusemesha, achia nafsi za watu kwa damu ya agano ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunakushambulia kwa moto, tunakushambulia kwa moto na damu ya kondoo katika jina la Yesu.
Tone la haki la damu ya mwana-kondoo likanene kwa ajili yako ardhi, likanene kwa ajili yako ardhi.
Huo moto damu ya kondoo katika jina la Yesu, likanene kwa damu ya Yesu, likanene kwa damu ya kondoo likanene kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, likanene kwa damu ya kondoo
Fungua waliofungwa, wote waliosetwa, wote walioonewa, wote walioshikiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe ardhi uliyesemeshwa na waganga, uliyesemeshwa na wachawi, ukawekewa matambiko, ewe ardhi, ninapeleka damu ya mwana-kondoo.
damu ya nasema achia kwa damu ya kondoo, na damu ya Yesu
Tapika nafsi zetu, tapika nafsi zetu, tapika nafsi za watoto wetu kwa jina la Yesu. Meza nafsi za waganga na wachawi wote, wapiga sihiri, wapiga faraki na wasoma nyota, wafuga majini, waganga wa tarasimu na waganga wa abjadi, wote tunawapelekea moto katika ulimwengu wa roho, wote tunawapelekea moto kwa damu ya agano, wote tunawapelekea moto kwa jina la Yesu, wote wanapigwa kwa moto kwa damu ya mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, moto upite kwa damu ya mwana katika jina tunawapiga wale waganga wote, tunawapiga wale washirikina wote.
Ayayayayayayaya. Shikarabakatu brigada varita manduri bragada bashike karita ya bragadia. Kwa damu ya Yesu. Ndio, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea kusukuma wale waliokuwekea uzito, wale walioweka zuio mbele yako.
Jina la Yesu wa Nazareti kwa damu ya kondoo, huo moto upite katika jina la Yesu,
Ondoa kila zuio la kichawi, ondoa kila zuio la majini, majini waliopewa unga, waliopewa ubani, wale majini waliopewa damu wakanywa, majini wa kwenye miti, majini wa kwenye miamba, majini wa kwenye moto, majini wa kwenye mito, majini wa baharini, wote wale majini waliotumwa, majini wanaotumika kwa uganga na majini wanaotumika na watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waachie nafsi yako wale waliotumwa na wachawi, wale waliotumwa na watu, ili kuja kukuwekea uzito, ili kukufunga, ili kukukwamisha.
waachie kwa moto katika jina la Yesu. Tunaondoa kila kizuio, tunaondoa kila mapanga ya uharibifu, tunaondoa kwa moto na damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Nasema waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa moto na damu ya Yesu. Nasema waachie, nasema waachie, nasema waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Nasema waachie, kwa damu ya kondoo. Nasema waachie kwa damu, waachie kwa damu, waachie
Wewe wapige kwenye ulimwengu wa roho, peleka moto, hakuna kuhurumia, peleka moto, omba, sukuma maombi, sukuma, ndio, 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 rabakatabashekereboshakata, peleka moto kwa damu ya Yesu.
kwa damu, tunawapiga kwa moto. Huo moto, huo moto tunauwasha moto katika jina la Yesu. Huo moto kwa damu
Hakuna kucheka na manyani, hakuna kucheka na nyani, hakuna kucheka na nyani.
tunawashambulia wale waganga wote, tunawashambulia na damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo.
We washa
Huo moto upite sai, huo moto upite mtaa hadi mtaa katika jina la Yesu Kristo.
rabokuzika brigada varabakaya
Tunawapiga kwa moto na damu ya mwana kondoo Tunawapiga kwa moto na damu wote ulioinuka katika jina huo moto masai, huo moto upite sai, wale waganga waachie kwa moto, waachie kwa moto, waachie, waachie.
Shikutapaparito ya makare bubusaka. Ndio moto unapita, ndio, ndio moto unapita, ndio, ndio moto unapita, ndio. Waambie waachie, waambie waachie, waambie waachie, waambie waachie. Walioshikilia nafsi yako, walioshikilia watoto wako, waliofunga maisha yako, waliochukua nyayo za miguu yako, waliochukua nywele zako, waliochukua kipande cha nguo yako, waliochukua nyayo za miguu yako, wale waliokamata shilingi 1000 yako, wote wapelekea moto.
Nasema waachie, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya waachie kwa damu, waachie kwa
Sema ninawachapa kwenye ulimwengu wa roho, ninawaangusha, ninawachapa wote kwa damu ya Yesu. Wale ambao walivizia nyayo zako, wale ambao walivizia nywele zako, wale ambao walivizia miguu yako, walivizia uzi wa nguo yako wakausemesha ili kukufunga, wale waliokunuizia maneno kwenye chakula, wale waganga, wale wachawi wanaofuatilia maisha yako, wanaofuatilia ibada yako, wanaofuatilia uchumi wako, wanaofuatilia afya yako, wameificha nafsi yako mahali, wanaachia, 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 waachie kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Waachie kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Rabakatabashike, ndio wanaendelea kuachia.
Nasema waachie, waachie,
Peleka moto kwa mashetani, mashetani wao, oh, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, tukafanyika kuwa uzao wa kikuhani na kifalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. Mazingira hayatatumiliki sisi, tunawamiliki. Shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Rabokotabashakata, ewe kuzimu achia, na kuchapa na kupiga kwa moto na kwa damu ya Yesu, na kupelekea moto mashariki, na kupelekea moto magharibi, na kupiga.
Nawapiga kwa moto katika jina la Yesu. Tunashambulia kwa moto, pelekea moto damu ya kondoo, shambulia kwa moto na kuwasha kwa moto na
Imeandikwa watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba.
wote, na wote, huo moto upite, huo moto upite kwa damu ya
Wasikutishe, wasikutishe, wasambaratishe, wasikutishe, waangushe, wasikutishe, piga katika jina la Yesu. Washa kwa damu ya mwana kondoo.
wale waganga wote na washa moto damu ya Yesu Kristo, pelekea moto kwa damu
Hakuna kucheka nao, hakuna kucheka nao. Kwa kinywa chako kitamka inakuwa, hakuna kucheka nao, hakuna kuwatekea, hakuna kuwahurumia. Wewe angusha ngome zao, wewe angusha ngome zao. Wale pale, peleka moto, wale pale wanakimbia, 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 wanakimbia. Washa, washa, washa. Wale waganga, wale waabudu miungu, wazee wa mila, machifu, waabudu miungu, wote chapa kwa damu ya Yesu. Ndio,
Kondoo katika jina la Yesu Kristo, huo moto upite sai kwa damu ya mwana kondoo. Tunawashambulia kwa moto na damu ya Yesu Kristo, tunawashambulia kwa moto na damu ya mwana kondoo. Enyi waganga, enyi washirikina, katika jina la Yesu Kristo, huo moto upite, huo moto upite kwa damu ya mwana kondoo, moto upite katika jina la Yesu Kristo.
ndio. Wanaachia rabakata bashekerebaya. Futa maneno yao katika ulimwengu wa roho, manuizo yao, kila neno alilotamka kinyume chako, maneno aliyoyatamka kinyume chako, maneno aliyotamka kinyume cha familia yako, maneno aliyotamka kinyume cha afya yako, maneno aliyotamka kinyume cha imani yako.
Tunawapiga, tunafuta kwa damu, futa
Futa, futa, futa maneno, futa manuizo, futa kwa damu ya Yesu, futa, futa maandishi walioandika wale wachawi wa tarasimu, wale wachawi wa visomo walioandika kwa wino mwekundu, wakaachilia na sadaka. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu, ndio vinafutika. Peleka tu damu ya mwana kondoo. Inua, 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 inua sauti yako. Inua, inua. Wameanza kujuta, wameanza kujuta kwa nini waligusa maisha yako. Wameanza kujuta kwa nini walikugusa. Wameanza kujuta. Wewe wawashe, hakuna kuwahurumia, hakuna huruma kwa mchawi.
Moto shambulia kwa moto na damu ya mwana kondoo.
Witchcraft don't deserve mercy. No sympathy.
Ninafuta, tunafuta
No sympathy for witchcraft. Washa, washa, ongeza sauti yako ndio.
damu na kondoo, tunawasha moto katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila maneno yao, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya mwana kondoo ikafute yale maneno yao, ikafute kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Huo moto saa hii upite kwa damu ya mwana kondoo, tunawashambulia kwa moto na damu ya Yesu Kristo, tunawapiga kwa moto na damu ya mwana kondoo. Waachie kwa damu ya Yesu Kristo, waachie kwa moto na damu ya kondoo, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya kondoo wote
Ndio, wanaachia, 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 wanaachia. Wanaachia, wanaachia. Endelea, waambie watoe mikono yao kwenye mambo yako, watoe mikono yao kwenye nafsi yako, watoe minyororo yao.
kwa damu ya mikono yao,
Ndio, ndio, ndio. Endelea kuomba. Sukuma, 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 sukuma.
Wanawake mlioko hapa, sukuma kama uko leba, sukuma kama uko leba, push, push, sukuma, waachie.
Waachie kwa damu ya kondoo, waachie kwa damu ya waachie biashara zako, waachie nasema waachie, nasema waachie waachie kwa damu ya kondoo, waachie tunawapiga wote
Wako hapo wanawake waombaji, wewe sukuma, hakuna muda wa kucheka na ngedere. Piga kwa damu ya Yesu. Tandika, hakuna kuonea huruma, hakuna kuonea huruma, hakuna kuonea huruma, hakuna kuonea huruma. Waachie watoto wako, waachie nafsi yako, wamwachie mume wako, wamwachie mke wako, waachie nyumba yako. Ndio, ndio, wale waliogusa familia yako wamegusa mboni ya jicho la Bwana katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Zekaria 2:8. Washa, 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 piga, piga, piga.
Wapambana katika jina la ninawapiga
Ndio, piga kwenye mashimo, piga kwenye makaburi, piga kwenye njia panda, piga kwenye vilingi, kote wanakowangia, wote waliojipanga watawanye kwa jina la Yesu, wasambaratishe kwenye njia zao. Tunaweka miba na tunatanguliza moto wa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Kadri unavyosema ndivyo inavyokuwa, kadri unavyosema ndivyo inavyokuwa, kadri unavyosema ndivyo inavyokuwa, kadri unavyosema ndivyo inavyokuwa. Wale waliokushikilia walijua wamekuweza, wale waliokunasa walijua wamekukwamisha, wale waliokushikilia wanaisha wao, wanaisha wao, wanaisha wao. Ndio tunguli zao zinaharibika kwa damu ya Yesu. Waambie achia,
Achia kwa damu ya Yesu.
waambie achia.
Achia.
Inua sauti yako bado, sema achia,
Achia.
sema achia
Achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Unajisikiaje? Unajisikia mwepesi, si ndio?
Amen.
Aha. Inua mkono wako namna hii ukiwa umekunja ngumi, usiunyoshe, ukunja ngumi. Sema, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wakuu wa anga wanaoratibu uharibifu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, wanaoratibu uharibifu juu ya ibada yangu, nawaambia achia.
Wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wakuu wa anga wanaoratibu uharibifu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, wanaoratibu uharibifu juu ya ibada yangu, nawaambia waachie.
Wakuu wa anga la Kizalamo, wakuu wa anga la Kikuria, wakuu wa anga la Kichaga, wakuu wa anga la Kihaya, sema achia kwa damu ya mwana-kondoo.
Wakuu wa anga na giza langu, wakuu wa anga la Kikuria, wakuu wa anga la Kichaga, wakuu wa anga la Kihaya, achia kwa damu ya
Kila kabila walio kwenye anga, wale wakuu wa mizimu, machifu na wakuu wa mila, wote katika ulimwengu wa roho ya dondosha wakuu waliopokea kafara, waliopokea sadaka, waliopokea damu, waliopokea sadaka ili wakufunge, wale wanaowapa nguvu wachawi, wale wanaowapa nguvu waabudu miungu, wale wanaowapa nguvu wa peleka tu damu ya mwana-kondoo.
waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa waachie kwa
Naona wakiachia, naona wakiachia, wanaachia anga lako.
damu, waachie kwa damu, waachie kwa waachie kwa damu, waachie waachie kwa
Hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya TV ya Heaven Channel, peleka tu maombi yako, peleka tu maombi yako. Wale wanaotufuatilia kwa TV ya online, wote tunawasha. Hakunaga urafiki na wachawi, hakunaga kuwavumilia wachawi.
waachie kwa waachie kwa damu, sema waachie, waachie kwa damu, waachie
Wachawi hawajawahi kubadilika, hawa dawa yao ni kupiga na kuwamaliza. Washa kwa damu ya Yesu mpaka watakapojua ya kwamba Bwana ndiye anayemiliki juu ya falme za wanadamu. Haya, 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 haya. Wewe washa, acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa. Nyumbulika mwanangu, nyumbulika mwili mzima, nyumbulika mwili mzima, kasirika moyo na nafsi, lazima waondoke. Ndio,
Waondoke kwa damu ya mwana kondoo, waachie kwa damu,
hakuna kuwachekea, hakuna kuwachekea. Jikadabasakata. Enyi wakuu wa anga, achia kwa damu ya Yesu. Enyi wakuu wa anga, achia kwa jina la Yesu. Nimesema dondoka, dondoka, ewe ufalme wa giza, wakuu wa anga, mamlaka za kipepo zote, jeshi la pepo wabaya, mamlaka za kuzimu, ninawaangusha, ninawaangusha. Achia mahali hapa, achia mahali pale. Nasema na kuangusha, enyi wakuu wa giza, nasema nawaangusha, mliopewa sadaka, mliopewa kafara, mliopewa damu ya ng'ombe, mliopewa damu za vichanga, mliopewa mafuta ya binadamu, mliopewa damu za watu, na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo. Wote mliofanyiwa kafara za kimila, oh, wakuu wa giza, mliochinjiwa ng'ombe mweusi kwenye miti mikubwa, kwenye vichuguu, haya haya haya, waambie waachie. Waliofanyiwa ibada za kimila, waliofanyika matambiko na mazindiko ya kimila, waambie dondoka, enyi wakuu wa giza. Haya, mliokula sadaka na wapelekea moto, peleka moto,
Peleka moto, peleka moto, vunja miungu yao, ndio, vunja miungu yao, ndio, vunja maashera na maashtoreti, vunja kwa damu ya Yesu, vunja malewiathani, wale majoka wa baharini wote tunawaangusha, na wakuu wa giza wote wanaanguka. Anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa jina la Yesu, unaanguka. Tunatuma malaika wao katika ulimwengu wa roho waende wakafanya vita. Tunatuma malaika katika ulimwengu wa roho. Haya, kwa jina la Yesu, kama ambavyo Gabrieli na Mikaeli walifanya vita kwa ajili ya Wayunani na Waajemi waliokuwa wameshikilia anga ili Danieli asipate majibu. Wewe peleka moto wanaozuia majibu yako, wanaozuia muujiza wako, wanaozuia kibali chako, waambie achia.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema achia kwa damu ya mwana kondoo.
Achia kwa damu ya mwana kondoo.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Shangilia Bwana tena na tena, haleluya. Wangapi wanasikia wamekuwa wepesi? Kadri unavyompiga adui ndivyo unavyozidi kuwa mwepesi, lakini kadri unavyoendelea kupumzika ndivyo unavyozidi kuwa mchovu. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi.